Don't understand. Sasa daktari alikuwa ananiambia, hata yeye mwenyewe alikuwa ananiambia, this cannot be stress because hizi spasms zinakuja funny.
Mm.
So my physician ndo akaniambia there is an organ in your system that sasa after nikuwe sasa na my last boy, my last pregnancy, ndio nika realize it's neurons zangu hazifire right.
Mm.
They were not firing right at some point, zina fire wrong.
The right now.
Sasa zina cause kuna organ kwa body yangu kuna time haifanyi poa, but it's so hard to detect cause nilifanywa ma MRI scan, heart scan, na hakuna mahali wanapata kitu wrong, like kama kitu imeaffectiwa.
Mm. Yeah.
Unajua nilikuwa nafanyanga every one week ama 2 weeks ama one month nilikuwa nafanya test ya kidney, test ya brain, test ya heart, kuangalia kama zimekuwa affected.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hata ilifika some point some of my family members from my family side walikuwa wanasema nitolewe hiyo ball because itaniua.
Mm. Like for real.
Yeah, walikuwa wanasema toeni huo mtoi, like afadhali to lose mtoi.
Na ilikuwa how far?
Sasa hiyo nilikuwa 28 weeks.
Wow.
They are like, afadhali to lose mtoi tubakishe Linet juu bado yeye ni mama, she's still a mother, akona wambo, she'll be fine.
Yeah.
But mi ndo nilikuwa nasema hapana, I want to push on, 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 I want to push on. Nakumbuka tukifika 30 weeks nilicollapse nikiwa hosi. Nimeenda check up nika collapse, pressure imepanda, kila kitu, organs zangu hazifunction, nika collapse, nikaanza kutwitch hivi.
Wow.
Juu neurons hazifanyi poa. Daktari akanipatia dawa akaniambia hata kama this has happened, lazima mtoto afike 30, at least 32 weeks.
Mm.
So nikakaa 31 weeks, nikafika 32 weeks. The 33 weeks nikaanza kuambia daktari mi nikaa sisikii mtoto wangu anacheza poa. So nikaenda nikafanya mpaka massages, unajua ile wanajaribu nalala in a certain position.
Mm. Yeah.
Yani nikaanza kufanya hizo exercises hii kufanya mtoto tu yani kuchangamsha mtoi.
Acheze. Mm.
Yani kuna venye lazima nilale, nisilale on a certain side, nilale on a certain side, nikae in a certain way.
Mm.
Yani tu kuona kama mtoto atanini. So tukapush, tukapush. By the time nilikuwa nafika 34 weeks, ndio for a few days sisikii mtoto wangu akicheza kabisa.
Mm.
Like for 2 days sikuwa namsikia.
Kabisa. Akiko wala afanye nini.
Alafu nilikuwa nasikia mimba yangu imekuwa flaccid. I don't know how to explain it.
Imeganda.
Okay, mimba inafaa kuwa imejaa hivi, iko this tight.
Mm. Mm-hmm.
But sasa nilikuwa nasikia ni kama kuna nyama, like iko there's space. I don't know how to explain.
Mm.
Like unaweza press hivi ni kama kuna space.
Na ingie ndani. Yeah.
Mi nikaambia daktari wangu, I don't think she wanted us to get to 36 weeks. Nikamwambia me I'm not, I have a bad feeling.
Yeah.
Akanambia, na nikamwambia hii twitching hivi inakuja after every, like haikai long, haikai like 2 hours ama 3 hours. After like 30 minutes nafanya twitching, unaona? Tena tunakaa another 1 hour, 2 hours na paralyze side. Nikamwambia hapana. So ndo nikakimbizwa hosi, wakasema wacha basi tu ukae hosi tukumonitor hosi.
Mm.
Cause that was the initial plan of my heart physician. Alikuwa amesema nikiwa 30 weeks nipelekwe hosi to maintain your pregnancy in hospital.
Naam.
Mi nikakataa.
Mm. Kwa nini ulikataa?
Because I was like, anything ikihappen ikitwitch hivyo watatoa mtoi. Me I wanted to push more days.
Ah,
Nobody wants to raise a child akiwa kwa incubator. Hakuna, it's a horrible nini, unaona?
it's difficult.
So at least katoke kama kame grow grow.
Mm.
So tukafika hospitali, nikadhani tutapush another 2 weeks. Sasa nilikuwa nimewekwa drips, nimewekwa oxygen. Kuna picha yangu hata iko kwa song yangu mpya, nimewekwa oxygen cause mi mwenyewe nilikuwa siko sawa na pressure iko juu sana na oxygen haifikii mtoto. Wakapima mtoto, mtoto alikuwa 192. Pressure yake pia ilikuwa juu sana. Heartbeat rate yake ya heartbeat ilikuwa juu sana.
Mm-hmm.
Heartbeat rate ilikuwa juu. So nikiwapo kwa hospitali wakicheck mtoi, kumbe daktari akaniambia I was very right.
Mm.
Mtoi alikuwa compromised.
Mm.
Heart rate yake ilikuwa too high.
So that's why kalikuwa kana regress. Ni kama tunge waste time, tungemlose. So ndo nikakimbizwa emergency CS, tukakatoa, kakakaa incubator a few days, but I think the third day we almost lost him at night.
For how long?
Heart rate yake tena ilirudi juu sana. We almost lost him. Nakumbuka, but that is when I remember, I know people don't believe this, but kuna God. Niliamka around 3 o'clock, nikaanza tu kuomba. Unajua tu God amenitrain tu kupray. So nilikuwa na pray. Nika feel tu God ananiambia tu niombe. So nikaomba. Then nika feel tu yani kupraise God, na feel yani kuna victory kwa life yangu, na feel kuna victory like hizi vitu zote nimeona nita overcome.
Yeah.
Nilikuwa na feel niko na victory ya Christ. So nika feel an urge to go to the washroom. So nikapiga bell. Of course when you have CS huwezi jitoa kwa kitanda.
Yeah.
Nikapiga bell, nikatolewa kwa kitanda, nikaenda washroom, nikarudi. So venye huyo msichana amenirudisha kutoka washroom, nikamwambia I feel like going to my baby's room, kwa ICU room, NACTO unit. So nika feel tu, na feel God ananiambia niende kwa room, nikaangalie mtoi wangu, na feel hivyo.
Niende pale. Yeah.
Na feel tu God ananilead hivyo. So because I felt like a voice is telling me go to your baby's room. Kuingia tu hivi kwa room, mtoto wangu amezungukwa na madaktari.
Na hata ulikuwa hujaambiwa yani.
Nobody told me. Me that's why mtu akiniambia hakuna Mungu, umevuta bangi imeoza.
Unakataa.
Because can I tell you God is there.
God is there.
Imagine niliingia nikapata madaktari wamezunguka mtoto wangu, mtoto wangu heart rate imeenda juu. Wanafanya all they can to stabilize the baby.
Yeah.
Unaniget Bill? Wanafanya all they can to stabilize the baby. Then I entered the room. Nikasikia the same voice ikiniambia venye the voice that told me leave and go to see your baby. Unajua ile action.
Yeah.
Ile action ikaniambia, you know what? Mtoto wako ako sawa. Nikajua that must be the Holy Spirit. Nikaambiwa, the inner action was like, your baby is fine. Remember what God told you. You are in victory. Your baby is fine. So nikachukua mkono yangu nikasema, sida mwili yangu imebeba Yesu. Na Yesu ni light na ni life.
Yeah.
Nikaekelea mtoto wangu mkono hapa kwa chest. Nikasema life in the name of Jesus. Na nikatoka. Nikaanza kuenda, wakaniambia usiende, kaa. Nikakaa. Nikamwambia endeni muamshe babake, nilikuwa nimeacha Mo kwa room. Mo hata nikitoka kusikia. So Mo akakuja hivi akaniuliza, babe, ulitoka kwa room saa ngapi?
Ajui yani.
Na nani alikuita akakwambia mtoto hayuko sawa? Nikamwambia yule Mungu naomba hajalala. Tukakaa, sasa nimekaa, madaktari wananiangalia, wanangoja ni panic. Juu wamama wanapaningi, wanaanza hata kupiga nduru.
Yeah.
Mimi nimekaa tu.
You had inner peace.
Sasa the next day, the next day daktari akaniuliza, how come you are so calm in such a crisis? Nikamwambia God told me my baby is fine. Akaniambia, it's rare to see such faith.
Yeah.
So after 2 days, 2-3 days, my baby was discharged from, alistabilized from the ICU. Nikapata guts mpaka za kumnyonyesha juu venye nilimzaa nilikuwa naogopa.
Kumshika.
Because kuwa nataka kuattach alafu nimlose.
Yeah.
So it took me like 2 days, 3 days ndio niweze ingia hata kwa ICU nimuone na nimnyonyeshe.
Umuone.
Because it happens, not I'm not the only woman. Ni vitu tu mama hawezi kusema mbele ya watu, unajua? Because you are afraid to attach and then you lose, unaona?
You lose.
Because already nilikuwa nime lose my second pregnancy, alafu ya Wambo I almost lost her so many times. So unaona hiyo ako ka trauma, ka fear.
Yeah, bado uko nako.
So mtoto wangu alikuwa discharged from the NACTO unit, tukakuja naye akaletwa kwa room, lakini mimi ndio nilikuwa shida. Pressure yangu bado ilikuwa juu, miguu zimefura kama elephant. So sikuwa
Yani Size 8 among all those stories, lakini bado ulikuwa unaonekana tu uko tu calm, calm, calm. What was keeping you that calm?
Faith in God. Faith, my faith in God. Yani nilikuwa nasema the only person mwenye anaweza allow nikufe ama mtoto wangu akufe ama kitu ni happenie ni God.
Ni God.
Yeye ndo ako na final say. Na ile ataamua ni sawa.
Katika pregnancy zako umekuwa very difficult situation, sio? Lakini bado sasa hivi recently unaambia Dj Mo kwamba muongeze watoi, muongeze watoi. Hauogopi kwamba mtarudi kule? Hauogopi kwamba maybe utaweza rudi pale kwa hizo shida?
Kitu ya Mungu ita, yani zile vitu nimeona, Unajua siwezi explain in details. Juu sitaki pia kuogopesha watu wakatae kupata mimba.
Yeah.
Lakini zile vitu nimeona nikiwa na mimba na nimetoboa na watoto wangu ndo hao unawaona, imenipea faith.
Like there's a living God.
Yes. And things zinaendanga venye yeye anasema. Like venye yeye amesema itakuwa hivyo.
Ndio inafanyika.
'Cause nakumbuka nikilose mtoto before nipate, after nipate Wambo, before nipate ile mimba ilipotea, Mungu alikuwa ameniambia atanipea kijana. He had promised me a son.
Naam.
So venye hiyo ilienda, nikasema maybe ilienda juu ilikuwa kijana.
Like comforting yourself, yeah.
Yeah, comforting myself.
Yeah.
And then when I got this other pregnancy, before nipate hiyo mimba, aliniambia it will be hard. Ile prophetic word, itakuwa hard, but nitajionyesha kwa hii mimba. Itakuwa ngumu. Hata kuna siku tulikuwa tunaenda kwa hospitali, nikiingia nikaambia brother in law wangu, na feel mashida tu ndo zimeanza ya hii mimba. Na true to the word, zilijaa hivi.
Na ukaziona mpaka mwisho.
Ilikuwa inaenda worse, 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 cause nilikuwa na feel God anataka kujionyesha kwa hii mimba. So nitaona mapanda na mashu, ni kama watoto wa Israel wakitoka Egypt. Mungu ndo aliharden the Pharaoh's heart ndio ajionyeshe ukubwa wake, unaona?
Yeah.
So nilisema Mungu anataka kuharden hii situation ndio ajionyeshe. So nilikuwa naambia bwanangu tutatoboa. Unajua bwanangu alikuwa na panic.
But how was he amongst all those things?
Like alikuwa ya juu, unajua ubaya wa wanaume hamjui nini inaendelea, so mna panic more kutushinda, but hamwezi jionyesha.
Tunaizimia tu ndani.
So yeye alikuwa na have kwenda kuongea na rafiki yake, hizi ongea na mimi.
Yeah.
And ilikuwa inamfanya ni saa hii hata Moraya ummentionie mtoto na kuangalia hivi anasema, eh, no. Si ati anachukia watoi, by the way. Ni ile ameona, aliniambia babe, zile vitu umepitia, anasemanga hata si mimi.
Yeah, but hizo vitu amepitia na
Anasemanga zile vitu umepitia mimi nimetosheka na kijana.
anakuonea huruma yani.
Ananiambia babe hapana. And then his greatest fear is to lose me. Kama ile siku nilikuwa naroliwa into the ICU, he couldn't, alikuwa anaona maybe sitatoka.
So hiyo fear yake ya kwamba maybe kitu yaweza kufanyikia wewe mwenyewe, ni is it true kwamba amekuweka na dry spell?
Dry spell, nani akosangi dry spell? Dry spell inaweza kuwa 3 days, 4 days, 5 days, 6 days.
The sixth day, yeah.
Wacha tuambiane ukweli.
No.
Very few marriages has they experience dry spell. Why? For example, ukizaa na CS, you must experience dry spell.
Yeah.
Nadanganya?
Hiyo ni kweli kabisa.
Si ni kweli?
Yeah.
Haya, mtoto akikuwa akiwa mpya, hapo kuna panda shuka. Tuambianeni ukweli?
Ukweli kuna dry spell.
Kuna panda shuka. Si panda shuka za marriage, panda shuka za mtoto.
Yeah.
Kuadjust. Na kama unadhani nasema uongo, basi we ndoa yako basi si ya dunia hii, ni ya dunia ingine.
Ni dunia ingine.
Si ndio? Na kuna kitu nimerealize that and the reason why tulifanya hii The Morayas, devil anachukia marriage. Devil anachukia marriage. Hatukuwa tunafanya kujiusifu ama kujionyesha, but wacha tukue chombo shetani aibike kwa ndoa, kwa sababu watu wengi wako ndani ya dry spell. Kuna mama mwingine alikuwa anatuandikia, akishaona show alituandikia, ameniambia amekaa dry spell 5 years.
5 good years.
1, 2, 3, 4, 5.
And she's legally married.
Legally married, living in the same house.
Wa
Wengine wako 2 years in separate rooms. Huyu analalanga room A, huyu analalanga room B.
na wachani.
Unajua ni yes, and watu waone hizi mashida ziko kwa manyumba na how can we tatua this shida? Because mi nilirealize devil the fastest way anaweza pata watoi ni ya agonge marriage.
Yeah.
Now the reason why we were talking about a dry spell in public television is because God alisema, and the two shall become.
One.
Devil hataki hiyo,
Coming one.
hataki.
Anavunja.
Devil hataki hiyo kitu, because where there is unity, God commands.
a blessing.
Wow.
When a husband and a wife work together in unison and in everything and in harmony, trust me, you, whatsoever they touch will prosper. And I'm not saying this fake unity ya "I love you, baby," but kwa roho unasema,
Mm-mm. Like it has to come from the heart.
Shindwe." Yes, and these are things me I have learned. I've worked under some, many mentors in marriage, na nimelearn when a married couple come together is a worship to God. Devil hataki hiyo.
Lazima ataingia haribu pale.
Una notice watu saa zile wako unmarried, kuiba nayo wanaiba, wataiba sitting room, waibe kila mahali.
Eh.
But the moment people say, "Yes, I do," coming together is war. Like watu tu kupatana ni vita.
Kila kitu kina
Like prayer and fasting, ndio watu wakuje pamoja. But when people are not married, no, let us speak the truth.
like it's true.
When people are not married, hey, mpaka juu ya pale dining table, kila mahali, unajua kila mahali.
Hata juu ya kijiko, hata juu ya kijiko. Eh.
Lakini wacha ikuwe legal, wacha hiyo mpatanisho ikuwe legal.
Uh-huh. Watu nini huwa inafanyika lakini by the sijai understand.
Kapepo, shetani anaingia katikati, unajua anaingia hapo.
Oh, hataki.
And let me tell you something, I've learned one thing that mi imenisaidia in my personal marriage is prayer. Prayer helps.
Prayer changes things.
It does. And then forgiveness. Kenye inasumbua wanawake sisi wengi wetu ni resentment.
Mm.
Bwana anakuja kutaka unamwangalia zile pepo wewe, pepo wewe, you pepo, you understand?
Umetoka wapi?
And inakuwa juu uko na mabitterness towards your spouse. You are so bitter towards your husband, so bitter.
Yeah.
Sijui alifanya kitu 2 years ago or 3 years ago, umeshikilia na iko so, yani nikaina
Bado umeishikilia fresh.
yani you're not supposed to laugh, it's serious.
Yeah.
So I'm telling you, that is one thing we are doing, the Moriahs, me and my husband.
Yeah.
It is for the love of marriage and God ajionyeshe kwa mandoa za watu, na not for anybody's glory, for God's glory, and number two, for children.
Yeah.
Because unapata when a marriage is hit, the most affected are not the husband and wife.
The children. The children.
Mostly are the children. They are just under the mercies of God. You understand? Because unapata ni kama, for example, when you and your wife have children, or let's say you have only one child, let's say by tuko na Sarah na Moses wazae mtoto mmoja anaitwa Job. When Sarah and Moses divorce, Job, Sarah aende aolewe, Moses aende aolewe. Where does Job fall?
Haiko tu hapo tu.
If one of the parents mwenye atachukua mtoto kama wake, pengine Sarah kule ameolewa, bwana yake sasa achukue mtoto kama wake, ama Moses kule alioa achukue Job kama mtoto wake, that boy is left without an identity.
Yeah. Anabaki tu peke yake.
Anabaki lost. Una understand? So I just say that God help marriages. God help marriages for the sake of our children, for the sake of the future, you understand?
Yeah.
And for the sake of the kingdom of God, because Jesus Christ is the chief bridegroom.
You know,
And us, we are the church, we are the bride. So marriage ina represent the ile marriage inaenda kuja kukam.
kule juu. Wow. Yaani story ni mingi na story ni tamu sana, lakini muda unatupiga kisogo. Na ningependa kumwacha pia angalau ashughulikie watoto, apike nini na nini, maana pia huwa anapika eh. Sidhani kama wewe ni yule mke wa kuweza kuorder oh, pizza sijui nini na nini, unapika mwenyewe.
Bwana akulangi hizo sana.
Eh. So let's talk about Yahweh before tuage.
Yes.
You know, like what inspired it? What do you want to achieve with it?
Yahweh for me is a thanksgiving song to God. Na venye nilizaa mtoto wangu, venye nilijifungua nikazaa Junior, akatoka akaja kwa dunia. And God akani see through everything that I've gone through for since I was born.
Yeah.
Alafu God ameni hold for 7 years in salvation. I've been born again for 7 years.
7 good years without backsliding.
Yes, 7 years. Yeah, imagine, ni grace ya God.
Wow.
So hiyo 7 years, hiyo 7 years nikikaa kwa grace ya God, ndio nilitaka tu ku give thanks to God, unajua?
Ile shukran tu yani.
Ile shukran. Number one, nilimshukuru na ile testimony nilishoot Dem wa K-South, hiyo documentary, which is a testimony.
Yeah.
Number two, nilikuwa nataka kufanya album ya kumgive thanks 'cause I'm a miracle. Mi ni miracle tu. Kila kitu yangu ni miracle. Kila kitu naona ni miracle. So hiyo album iko na 7 songs, and Yahweh is the first song.
So 7 could present hiyo miaka 7 ambayo.
Saba, yes. So, and Yahweh is the first song. The album is called Neema 2, and Yahweh is the first song.
Naam.
Yes, and then venye kutaenda tuta release more songs. Na mi nataka kuambia kitu moja before tu ni kuage kwa heri. Size 8 is not perfect. Mi sijakam kushow niko perfect.
Yeah.
Na sitai kuwa perfect. But nilimeet a savior who forgives and loves even the imperfect. Na anakama na kutoa from nothing. You know, watu wengi wana believingi, hii ni ya watu, hapana. Niko na savior mwenye anaweza kutoa from nothing to something, anaitwa Jesus. Na atakutoa, yani akikuannounce,
Ndio hivyo yani.
the whole country will know your name. So usi give up. Unajua hii time ya COVID, wase wame give up, wase wana feel hakuna future.
Sana tu.
Mi nakwambia tu hivi before niende, haimati uko kwa situation gani, haimati books zinasemaje or ratings zinasemaje or bank account inasemaje ama economy inasemaje ama system ya country inasemaje, yani economic system.
Ama economy.
Mi najiambianga I live above the systems of the world. My boss is called Yahweh. Ye ndo anani control, si kenye naona. So I want you to believe that we personally, na utaona God akido great things.
Kwa mpigo tena zaidi. Aitwa Linet, ukipenda Size 8 Reborn. Ametukaribisha kwake na umesikia testimony ambayo amepatia mwanzo mwisho. Au vipi? Dry spell iko bosi wangu, usiogope, inafanyika. Imekuwa Billy na Size 8 na bwana, subscribe pale chini, follow kwenye YouTube, Instagram na Twitter, angalau uweze kupata habari wa kwanza kabisa. Shukran sana za dhati Linet Size 8, na shukran sana kwa mtazamaji ambaye unatazama kila siku, na nimemaliza. Like off media.
Yeah.
Huyu umetazama filamu nyingi sana za Tanzania.